Bwana, dakika 90 zimetamatika. Young Africans moja kwa moja hatua ya makundi. Shangwe la mzee wa utopolo kutoka huku nyumbani. Vipi bwana?
Bwana, mimi niko poa, niko vizuri bwana.
Bwana kibabe zaidi.
Kaingia kwenye mfumo kaka. Unajua mtu akishaingia kwenye mfumo bwana, ushawahi kukutana na kipigo cha mbwa mwizi au kibaka roho iba mali za watu hapo anaenda kukatiza kwa wananchi wenye hasira kali. Na huyu bwana ni CBE bwana. Mimi nilikwambia toka siku ile wakati tunakutana Mbezi, wakati toka Iringa. Ukaniuliza bwana, mbona umeshinda goli moja tu kule ugenini? Nikakwambia bwana, ratiba siku ile ilikuwa inakaba kwanza, wachezaji walikuwa kwenye ngazi ya taifa. Wachezaji wamewasili, kama leo mechi kesho lazima wachezaji wachoke. Sasa ukitaka uamini pila ambao tunalidundaga sisi, pila uinome, pila uyangasa, pila kifolofumbe. Subiri huyu CBE huyu. Naweza nikasema huyu kamchokoza mwanajeshi. Yaani mwanajeshi yule kapigwa risasi ya kidole, alafu mwisho wa siku sasa anakwenda kujikoki huyu CBE sasa atakuja from to Tanzania. Alafu nikaenda mbali zaidi nikasema kama CBE, unajua siku ile tumekosa magoli mengi sana ya Dube yale. Nikasema sasa kama alitumia ule mambo ya ukinyemba. Nikamwambia sasa huyu tunamtoa Dar es Salaam, tunamvusha Zanzibar. Ina maana kule Zanzibar huwezi kwenda na lori la mafuta kule, lazima upande meli au hata kama unaenda na ndege lazima uvuke maji. Hamna njia yoyote unaweza ukakwepa bila kuvuka maji. Kama sasa huyu kama ucheo waga unavuka kwenye maji basi tutamuona. Yaani hiyo sasa na mtu ulikuwa na matope sasa ukazama kwenye bahari ukija kuibuka msafi.
Mzee, goli 6.
Sasa nimekwambia hivi, miaka ya nyuma huko huko wakati mimi nipo Kalenga kwa Mkwawa kule, Muhabesh alikujaga Benjamin Mkapa, baba tulimpiga goli 6. Tena hiyo mechi kwenda kufuzu hatua makundi. Yanga muogope sana anavyokwenda kwenye hatua ya makundi kaka, ni hatari kaka. Na ndio maana sasa tukasema kuingia hatua makundi lazima tuingie kwa kishindo. Na ndio maana nimekwambia tumeingia kwa kishindo. Yaani mpaka huko ambao wapo mbele mbele kwenye hatua makundi kwenda kuchukua zile pointi tatu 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 zile, washaanza kuingia mhaho, wameingia baba, wameingia mchecheto, hawataki hata kukutana na Yanga. Baba, nimetembeza kichapo cha mbwa koko mbwa mwizi leo. Kipigo cha mwanaume kafumaniwa mke bwana, ni hatari kaka.
Ni hatari. Bwana Mamelodi ametinga naye hatua ya makundi.
Ewa, tena mimi ni muombe chonde chonde, sitaki wakwepeshe katika hatua makundi haya, kwa sababu msimu wa 2023-24 alosababisha nishindwe kuingia hatua ya makundi, robo finali, nusu finali.
Ya nusu finali.
Yani hatua makundi nishapita, robo finali nishapita. Sasa nilikuwa nataka niingie nusu finali nivunje historia ya watoto wa Modi. Mwisho wa siku Mamelodi Sundowns aka Mama Meli akanidhulumu goli langu la Winome. Sasa naomba sasa kwenye hatua makundi hii, namuomba Mamelodi Sundowns iwe nusu finali, robo finali, hata kwenye kuchukua zile pointi tatu muhimu bwana, namhitaji kiukweli ukweli. Yani sitaki hata kuepesha ule Isa Kafu rafiki yangu. Yani namhitaji, ukisikia kwamba namhitaji kwa udi na uvumba na mali. Yani hiki nakwenda kukilipa kisasi kama walitudhulumu lile goli letu, kama Mamelodi Sundowns ama huyu Mama Mary alikuwa aliweza kutunyima ile goli lake kwa anajiamini. Mwambieni rais wa CAF atupange kwenye hii hatua makundi. Ya, iwe mwishoni kuingia robo finali au nusu finali, ama hata kwenye finali au hata kwenye kuchukua pointi tatu muhimu. Naomba watu pange naye. Tena mimi itakuwa vizuri zaidi, sitaki tuingie naye kwenye robo finali, nikutane naye kwenye nusu, nataka kwenye point huku kwenye makundi huku.
Unataka makundi nyumbani na ugenini.
Nataka nichukue pointi tatu akija hapa na naenda kuchukua pointi tatu pale pale South Africa. Ina maana nakuwa nimemdufua mechi zangu mbili, yani ina maana sasa na pointi 6. Nimekuambia kwa pila hili uyangasule pila baba mkanye mwanao aka Kifuru Fumbi. Na hatua ya makundi nimekwambia hii inakwenda kusonga mbele sasa hivi, nachungulia kwa mbali zaidi. Naona robo finali nishapita, nusu finali nishapita, finali nimetumbukia bwana, kombe naomba nige kafu mapema kabisa nikae nalo.
Bwana, Chama walisema mezeka.
Bwana yule Long Rangers, bwana yule chama ile inaitwa Long Rangers.
Nini?
Angalia lile goli kwanza, amemchambua golikipa Karara Yebo. Yani mpaka chama mwenyewe akaa anasubiria kwanza anayekuja kunikaba ni nani. Alivyoona sasa wale mabeki anakuja akaamua kupasia tu. Ile inaitwa Long Rangers. Yani ni magani, ni magoli ya mateso.
Wrong Rangers.
Yani naweza nikasema golikipa huyu wa CBE, naweza nika kwenye goli lile la chama, kwenye goli lile la Mzize, yani hey, yani ile goli la chama lile Mapupu ameenda upande.
La Mzize bwana kakaza bwana.
Lile goli la chama lile golikipa yule Mapupu ameenda upande. Goli lile la Mzize lile Mabandama nao ameenda kushoto. Ukija kwenye magoli sasa ya Aziz Ki ile Wrong Rangers ile. Maana pale kuna magoli ya mateso na kuna goli la Wrong Rangers. Sasa magoli ya mateso ile la chama pamoja na Na huyu mdogo wangu kutoka Iringa, striker hatari la kimataifa. Haya ni magoli ya mateso. Alafu goli la Mwamba, Black Footers Aziz Ki, baba ile inaitwa Long Rangers. Kwa hiyo tuambie kwamba wale waliokuwepo katika klabu bingwa, yani wanapata muhaho. Tena ikiwezekana hata hii hatua makundi, sema Toto la Mudi lipo kombe la shirikisho, kombe la ofeli. Yani ingekuwa inawezekana yule Mameno Sundown naye na unataka niwe naye kwenye hatua makundi hii kwenye kundi langu, alafu hata Toto la Mudi lingekuwepo kwenye klabu bingwa na yenyewe nalihitaji hatua makundi. Ni kweli kabisa kaka. Alafu wote mimi nikawa na wahitaji kaka, yani wote na mnayo mimi. Ila sio mbaya kwa sababu leo nimejitenga lipo kwenye kombe la shirikisho. Mimi mkubwa siwezi kushiriki kombe la shirikisho. Huku huku kwenye klabu bingwa. Mtu ambaye ninamhitaji kwa udi na uvumba na mali, kwa hasira zangu zongo kama nikiwa kama mtu wa mfano, rais wote Tanzania, namhitaji Mameli yule. Haki ya Mungu namhitaji. Yani yule Mameli achague mwenyewe uwanja, iwe nyumbani kwake au Tanzania, tumalize zote mechi hapa hapa ama twende mbinguni au tujifukie chini tukija kuchomoka kama kumbi kumbi nishamnengeneza kitambo sana.
Bwana, wale wanaosema CBE timu ya kawaida vipi?
Nimekwambia hivi, unaiona wale CBE wale. Wale CBE kama wangecheza na watoto wa Mudi, haki ya Mungu mtoto wa Mudi angekufa hata goli 8 kwa sababu mimi nakwambia baba wana ubonda. Nimekwambia hivi, alafu uzuri wa CBE hawakati tamaa. Ukiangalia kwa watu ambao tunadufuaga mechi ya kwanza, alafu anakwenda kwenye mechi ya marejano lazima acheze chini ya kiwango, lakini CBE baada ya kumdufua kwao goli la Dube kule hakukata tamaa. Unaona hata yeye mwenyewe alikuwa anakuja anatushambulia, hakati tamaa, anakuja muogope mtu. Na ndio maana hata kipindi cha kwanza, ina maana wangekuwa bovu basi tungewaning'iniza goli 2 3 kipindi cha kwanza, lakini unaona kipindi cha kwanza wametuzuia, tumepata goli moja tu, lakini unaona kipindi cha pili tukaona tukawapiga zile comeback tukawashambulia, kumbe watu hao walikuwa wanamfukuza mwizi huku pumzi hawana. Mwisho wa siku sasa wamekungutwa kipindi cha pili goli zao 5, ukijumlisha na ile moja milioni baba milioni 30 za mama tumeshazibeba tayari.
Mnakomba hela za mama, mnakomba hela za mama.
Nimekwambia. Halafu sasa ni kitu ambacho mimi kinaniuma mpaka sasa hivi, Yanga wewe una huruma jamani. Maana sasa mechi ya Vitalo tulichukua milioni 55, alafu kwenye mechi hii mechi moja tu, mechi moja leo yani tumechukua milioni 30, ukichanganya ile 5 kule milioni 35, na maana ukijumlisha hapo bana 90 haraka haraka ile 150 55 hii 35 ina maana unapata 90 kaka, hiyo 90. Sasa mimi nawaonea huruma watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi sielewi kama hizi hela za mama atazikuta. Ila kwa sababu linacheza, lakini sijui kama litachomoka kesho. Kwa sababu unaona Yanga anazidi kukurupua hela za mama. Toto la sio ukashangaa kesho utasikia yule mama anasema bwana hebu ngoja kwanza Yanga ngoja hizi hela ngoja nimwekee Yanga, maana Yanga anazichukua hela anazidi kuzifaidi. Sasa kesho kwenye mechi ya kesho mtoto wa Mudi msio kashangaa hela mama kule zimeisha, lakini mama nimewasiliana naye leo. Mama nimewasiliana naye leo wakati naingia ngamba, mama mbona Yanga anazidi kumaliza pesa vipi mfuko bado umo? Anakwambia BOT, yani benki ya taifa ile. Anakwambia pesa zipo kama zote, rais wote Tanzania. Waambie watoto wa Mudi kesho na wao wajitahidi tahidi wapate hata goli moja. Lakini je, kwa timu ile mbovu anaweza kutoka kweli kesho? Maana nikiwaangalia wale jamaa walivyoteremka uwanja wa ndege wapo serious.
Kuna mabluru, mbona
Nimekwambia wako na mablulu si mablulu si mablulu, mimi sijawaelewa wale jamaa. Jamaa wamekunja ngita, wana hasira kweli kweli. Nimekwambia yani wale jinsi walichokifanya kule kuwarushia makopo watoto wa Mudi. Sasa wanaona labda hata hapa wanaweza kalimbikizwa, lakini Tanzania ni nchi ya amani, unaona bana. Sisi huku mambo ya vurugu vurugu sisi hatunaga, ingawa walikuwa wanalilia kile ambacho walinyimwa ile penalty ile, walikuwa wanalilia ile penalty, lakini alotoka ametoka. Lakini sasa mimi nawashauri waje wapambane, wakifanikiwa kiwadunda watoto wa Mudi mimi nitafurahi vile vile.
Utopolo uzalendo bwana, utafurahi bwana.
Mimi Mama Samia Suluhu Hassan yeye anaviunga mikono vilabu vyote vya Tanzania. Yeye kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakiwa aegemee upande wowote. Lakini sisi mashabiki, hasa hasa mimi rais wa Tanzania, mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi bwana toto la Mudi kesho likidundwa nitafurahi. Mimi bwana sitaki umbambamba. Wasije akasema oh mbala mara ya kwanza ulikubali afu leo nakataa. Jamani Mama Samia atanisamee bure. Mimi kwanza Mama Samia nimwambie kwamba mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu. Ina maana mpenda mimi shabiki, mimi sio shabiki wa mpira duniani kote, sina klabu yoyote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi sipendi mpira bali napenda Yanga. Kwa hiyo Mama Samia kuhusu hili la uzalendo, nisamee bure. Mimi nitaiunga mkono kama inavyocheza timu ya taifa. Lakini kwenye vilabu mimi utanikuta Yanga likidufura toto la Mudi utanikuta nimechinja hata kuku pale nakula na furahi.
Bwana, kwa hiyo bwana, hatutaki tuongelee sana watoto wa Mudi, mimi naongelea timu yangu pendwa, naona kombe la Golden Nif la klabu bingwa.
Leo unalala saa ngapi leo?
Bwana, leo kwanza naenda kula, kwanza niulize mlalo wa leo kwanza, naenda kulalaje?
Unalalaje?
Bwana, leo nalala mguu mmoja juu ya bati. Ushawahi kukutana na huo mlalo kwamba nalala kwa starehe mguu mmoja juu ya bati huko? Na niulize kesho naamka saa ngapi? Niwatangazie Watanzania umma kiujumla, naambia kesho mimi naamka kama saa 8 mchana. Kesho naamka saa 8, kesho naamka saa 8 mchana. Nikiamka sasa nakunywa chai, kesho nakunywa saa 8 mchana kwanza. Nikiamka saa 8 mchana ile na buzibuzi kidogo kidogo na kwenda kuangalia watoto wa Mudi. Na sasa mi kesho nitakuwa upande ule wa upande wa pili kwa kina Gaddafi kule. Kesho mimi kesho Mgadafi kesho. Leo nimemaliza shughuli ya kama Yanga imepepe, kama mnapoona Yanga imepepea, wameipeperusha bendera ya nchi pamoja na bendera ya Yanga na Mama Samia wamempeperusha vyema. Ila kesho Mama Samia atanisamehe bure, nitakuwepo kwa Gaddafi kuwaunga wale Tripoli. Jamaa wapo serious sana wale. Kwa hiyo bwana, leo mimi nalala mguu mmoja juu ya bati. Hata rafiki zangu wala kina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumanto Mani, Mboka mwana Mboka huko wamefurahi kweli kweli kwa pila hili, pila winome, pila kifuru fumbe. Kwa hiyo sasa tuambie wale kafu, ombi langu liko pale pale kwa rais wa kafu, sitaki wayumbishe, namtaka Mameli mimi jamani. Tena yani mimi namtamani yule Mameli yule na yule Shawilile yule, mimi namtamani mimi. Yani yule namtamani kama unajua mtoto siku zote.
Na Al Ahly pia kaingia bwana.
Mama yani tena Al Ahly huyo Al Ahly si ndio alowasumbaga watoto wa Modi. Alafu sio wenyewe kwenye mechi za kimataifa msimu uliopita. Unakumbuka tulikutana mechi ya kwanza tulitoka naye sare hapa. Kama unakumbukumbu, tulitoka naye sare hapa. Mechi ya pili ndo kaenda katupiga goli moja, moja goli moja bila. Sasa hapa sasa na visasi aina mbili. Mamelodi Sundowns yake Mama Meli. Kwanza na kisasi naye nimezulumiwa goli langu la Winome. Yule hajui amezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Yule ndo na hasira naye Mama Meli. Alafu huyu Al Ahly huyu Mwarabu, huyu na hasira naye alinifunga kule. Sasa hiyo tunakwenda kwenye msemo wangu wa zamani ambao nautumiaga sasa. Sasa tukikutana na Al Ahly namwambia mimi ni askari nilopigwa risasi kichwani moja. Alafu nimewaishwa hospitalini sijafa. Sasa risasi imetolewa na kutana na Al Ahly alionijeruhi kwa angalia maumivu. Kwanza yeye mwenyewe kwa tupsi hii migoli inayopiga long rangers mpaka sasa hivi kuna weweseka na tetemeka. Hebu angalia yani huku yangu.
Hivi Afrika nzima ilikuwa inaangalia Young Africa.
Nimekwambia yani tena sisi tunavyocheza duniani, sio Afrika, duniani hata kina Putin huko wanasimama na iangalia Yanga. Hivi kwa pila lile winome, pila uyangasule, pila kifuru fumbe, unaachaje kuiangalia Yanga? Yani hata mimi mwenyewe kwanza nimekaa kwenye kibanda hapo, nimeshangaa tu dakika 90 zimeisha. Yani sielewi elewi ujue. Yani kwa natamani mpira uendelee tu.
Lakini wanasema bwana shirikisho kumeamsha, kuna amsha nyingi.
Amsha ipi? Amsha ipi?
Kwamba huku kumepoa.
Nimekwambia hivi, unajua kwanza kwenye kombe la klabu bingwa ukiangalia Yanga inavyokwenda sehemu, mashabiki wenyewe wanatetemeka. Wanaona kabisa tukienda uwanjani tutatoka tunazomewa kwamba Yanga lazima tudufue. Na ndio maana unakuta kwenye meza ya kimataifa, muangalie Yanga afu angalie wengine ambao wanashiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Akienda kwenye timu zingine mashabiki wanajaa. Kwenye mechi ya Yanga timu pinzani wanaogopa kuja, naona Yanga hii ambayo inatandaza soka safi, pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao, tusiende uwanjani tutaenda kufa kwa pressure bure. Sasa kwa mfano kwa migoli ya kifurufumbe, wewe unafikiri kuna shabiki atakuja tena? Au hata tukiingia toa makundi, wewe unafikiri kwa pila hili la mkanye mwanao unafikiri kuna shabiki atakuja?
Hivi maliza.
Kwa hiyo sasa kwenye mechi za kombe la shirikisho, kombe la luza lile, lazima mashabiki waende kwa sababu wanakwenda kuwashangaa toto ya muda, wanaenda kushangaza kwamba hiki kitimu hiki jamani ndio kinatambatamba huko Tanzania, acha twende hivyo hivyo. Na ndio maana ukiangalia hata mechi bila mbeleko kule, toto la Mudi kuna kufa kule. Lakini ndio ikapitishwa ile ni bebe, ni bebe kule. Unaona, lakini huku sisi wakurungwa wakali wa hizi kazi wakurungwa. Sisi tunaogopeka Afrika Mashariki na Kati.
Bwana, mara baada ya kutinga kwenye hatua ya makundi, kuna timu Afrika inatamani kupangwa na Young Africa.
Mimi nimekwambia bwana Ngwale niwatangazie umma, yani mpaka sasa hivi hata kafu wenyewe wanatuogopa. Tena sio kafu.
Wanaogopa.
Hii kwa sababu mpaka sasa hivi kafu wenyewe anatuogopa kwa sababu kwanza tuna visasi na timu hizi zote. Na hizi zote zipo klabu bingwa. Kafu wenyewe ngoja. Kafu wenyewe anaogopa. Yanga tukimpanga na Al Ahly, Yanga ana kisasi naye, waliwafungaga kwao.
Ya Yanga wakiwapanga na wale mameli yake Mamelodi Sundowns, Yanga na Stars nao walizulumiwa goli. Sasa mimi nakwenda kwa Mamelodi Sundowns yake Mameli kwamba nakwenda kuwauliza goli langu nililodhulumia mlilificha kabati gani au mlilitia katika sanduku gani? Kama lipo ufunguni naenda kulitoa ujue. Alafu siku hizi unajua kama kuna kitu ndani ya kitanda, ule msemo wa kusema mtaka cha uvunguni sharti tabinue, siku hizi hamna hiyo cha uiname. Sasa hivi unabidua kitanda tu, unabidua tu unachukua. Alafu kitupanga nayo kwamba yeye Yanga bado na hasira na wale viumbe. Baba, nimekwambia hivi kwenye mechi za kimataifa CAF wenyewe wanatuogopa. Kwenye mechi za kimataifa hata FIFA wenyewe tunavyoongea sasa hivi wanatetemeka, tunaogopeka sisi. Yaani ndio maana kutaka sisi tukimdufua mtu utasikia Yanga yapiga kibonde. Kwa hiyo wanatamani wasema Yanga tuitoe Tanzania tuipeleke kacheze na Old Trafford kule, akina Manchester, Arsenal, Barcelona kule. Lakini katika ukanda huu wa Afrika baba, hatua makundi unaambiwa namni kitu cha form 6. Yanga ni hatari.